Mei 29 siku ya Jumamosi, yani kesho, ndio siku ambayo fainali ya ligi mabingwa barani Ulaya UEFA itafanyika, ambapo Chelsea na Manchester City watakutana. Hizi ndio timu mbili ambazo zimeweza kufanikiwa kukutana kwenye fainali baada ya Chelsea kumtoa Real Madrid na Manchester City kuondoa PSG. Tension imekuwa ni kubwa sana kwenye vilabu hivi viwili, na ukizingatia wamekuwa wakikutana kwenye ligi ya EPL na mashindano mengine kama FA na Carabao. Haijaishia hapo, pia kwenye game mbili za mwisho ambazo Chelsea na Manchester City wameweza kukutana, zote Manchester City wameweza kupoteza dhidi ya Chelsea. Chelsea analihitaji sana kombe hili ili kujihakikishia kuwa msimu huu mpite pakavu, na Guardiola pamoja na Manchester City yake anataka kujihakikishia kuwa anaweka historia kulibeba kombe la UEFA akiwa na timu hiyo, kwani mara ya mwisho kulichukua ni alipokuwa kocha wa Barcelona, lakini alipoenda Bayern Munich hakufanikiwa mpaka anaondoka, na sasa anataka kuweka historia kwenye ligi ya Uingereza. Na wana Chelsea pia wanataka kuonesha kuwa kwa sasa wapo vizuri sana kwa kiwango cha juu baada ya kuyumba kwa misimu kadhaa, so unaweza kuona ukubwa wa game hili. Portugal ndo mahala ambapo vilabu hivi viwili vya Uingereza vitakutana. Upo kwenye timu gani siku ya kesho na unaamini nani atanyanyua kombe hili? Tukirudi upande wa burudani huko kwenye muziki wetu sasa, tunafahamu kuwa ni takriban mwaka wa 3 au 4 sasa tangu P Square, kundi ambalo linaundwa na Peter pamoja na Paul livunjike. Kila mmoja kwa sasa yupo kivyake, kila mmoja anafanya muziki wake na kila mmoja na maisha yake. Huyu yupo kusi na huyu mwingine kasi, na mashabiki iliyochukua muda sana kuweza kulizoea hili, lakini hatimaye imeweza kuwezekana. Kama ulikuwa hujui upande wa ushabiki wa mpira wa miguu, wawili hawa Peter pamoja na Rude Boy wote kwa pamoja ni mashabiki wakubwa wa timu ya Chelsea, na hiki ndio kitu ambacho kina connect wawili hawa. Huwa kuna story kuwa mapacha kuna vitu ambavyo wako connected kwa asilimia kubwa and kupitia kwenye kurasa zao wawili hawa. Kama siku Chelsea wanacheza, basi ni lazima utakuta kila mmoja ameweza kuiposti timu hiyo ama kuitaja tu kwenye posti. Kwa mfano, ukiangalia posti ya mwisho Rude Boy kwenye kurasa yake ya Instagram ameweza kuweka picha ya mtoto akicheka na kisha kuitag timu yake ya Chelsea. So kesho wawili hawa kuna mawili, huenda akawa na furaha ikiwa timu hiyo itashinda, ama akawa na huzuni ikiwa Manchester City itashinda. Wako upande gani, Chelsea ama Manchester City? Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.